Sababu hii safari ya kutembea ni ngumu, lazima nipate kikombe cha maji, nipate. Akasema basi kama uko na chochote umebarikiwa, utatembea tu kwa miguu, sitatembea, wewe kuja tu kwa miguu, ukuje utoe. So watu hawakuenda. Nikaona mama mmoja amepeleka 20, mwingine amepeleka 50, mwingine 100. So mimi niliangalia tu kwa mfuko nikapata 5000. Hiyo ndio nilipelekea yeye. Nikamwambia mchungaji, leo nimenunua lunch. So gari ikaendelea kwenda, mchungaji sasa amenyamaza, gari imetulia na gari inaenda mbali. Tunaenda kama kule Koru, watu wenye wanatoka Koru wanajua Koru kule Kisumu. Mbele ya nini Koru, unapitia sehemu za Kericho kule. So gari ndio inaenda, inaenda, watu wamenyamaza. Kidogo kidogo gari ikaanza na imeenda mbio. Sasa watu wakusikiza sasa, ati Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Na mchungaji akawaambia, saa ile tunasema Yesu, nani hajapatia Yesu maisha? Hakuna mtu amekuja. Lakini saa hizi wanataka kuokoka. Juu wameona mabaya, sasa ndio wanataka kuokoka. Mimi nilikuwa nafanya vile, mimi nikicheka, nikajua mimi niko ndani ya Yesu, mimi sina shida na nimetoa sadaka. Nikaambia Mungu, sadaka zangu zitanipigania. Sema amen. Nilimwambia Mungu, pia Mungu, mimi sadaka zangu mimi hata ikianguka, mimi kumbuka nimetoa. Kumbuka mimi nimetoa, usiniache. Wacha wengine wale waende, lakini mimi ni preserve. Ndio niendelee kutoa, wengine wabarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kuua mtu ama kuondoa mwenye ana type. Ni ngumu sana. Hawezi kukuondoa. Gari likaenda, gari likapiga kelele, breki zikakatika, tukajipata kwa miwa. Mimi nilikuwa tunacheka. Naambia Mungu, wewe ni Mungu. Kweli unaweza. Sema amen. Sema amen. Hey. Ndugu zangu na dada zangu, acheni roho ya kuibia Mungu. Acheni roho ya kujifanya. Acheni roho ya kutosikia. Sikia sauti ya Mungu. Na utii ya ukweli. Mimi nimekwambia hapa, sikudanganyi, mimi nimechoka kuombea tithe ya uongo. Mimi nimechoka. Hakuna haja nilikuwa naombea kitu moja kikurudia. Mimi hapana. Mimi nimechoka na hiyo. No. No. Hata mbele za Mungu si vizuri. Tunaombea hiyo, inaenda inarudi juu ya uongo. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. So roho za uongo zimeingia ndani ya watu. Hata zile baraka zile Mungu angekupa, matunda, asali, maziwa, ujenzi mzuri, hakuna. Watu wa Mungu wanaishi maisha ya shida. Watu wa Mungu wanaishi masikini. Na maandiko yanasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. How comes nyumbani mwa Baba kuwe na makao mengi? Na maandiko yanasema kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Mbona watu wa Mungu wanateseka? Sema amen. Watu wa Mungu hawana kazi, biashara yao haisongi. Wakiweka biashara, wale wachawi wanawafunga. Kwa sababu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawajui tithing ni nini. Wamesikiliza mafundisho ya mitandao TikTok. Kuna mtu mmoja nilimwangalia spiritual, ni mpinga Kristo. Ati anasema don't do tithing. Siku ile tithing itasimama ni wakati Dunia itaisha. Ikiisha na tithe inaisha. Na Roho Mtakatifu sasa hivi tu akiondoka duniani, watakatifu wanyakuliwe, tithe hakuna. Hautawahi toa chochote kwa kanisa kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko. Sema amen. Shetani ashinde. Alafu nasema mimi nyumba yangu iko na shida, mzee anasumbua, bibi anasumbua. Umekula 10% ya Mungu kwa nyumba yako. Hiyo ndio inakukula. Kuanzia leo 10% achana nao, leta kwa madhabahu iombewe. Iondolewe visirani, waondoe umasikini, waondoe magonjwa, waondoe maadui. Sema amen. Sema amen. Mimi nataka kuona mtu hapo anatoa sadaka 10,000 na fungu la kumi anatoa 1 million. Mimi nataka kuona hivyo. Nataka nikikuangalia ukija kanisani haujatembea kwa miguu, uko na gari lako pale umepaka na imejaa mafuta. Wale wanasikia usikie. Kama huwezi kusikia ufunge masikio yako usisikie. Siku ile utaenda mbele za Mungu utamwambia Mungu namna gani? Utamwambia nini? Mungu atakwambia angalia kanisa langu halijaishi. Na nilikupatia pesa. Ulifanyia nini pesa hizo? Naomba kuanzia leo, kama wewe unajua unatoanga tithe ya uongo, usitoe tithe, wachana nayo kabisa. Wachana na hiyo tithe kabisa. Tunaombea uongo na Mungu anakataa roho ya uongo. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Wachana nayo. Usitoe vitu za uongo mbele za Mungu, si vitu vizuri. Anania na Safira wali attract the spirit of death kwa sababu walitoa sadaka za uongo mbele za Mungu. Wewe unataka uattract roho ya kifo, utaanza kuattract roho ya kifo kwako. Sema amen. Sema amen. Sasa hivi tuko na matanga. Tuko na matanga. Niko kanisa kutoka asubuhi mpaka jioni. Tutafurugania wapi? Nimeenda kwa nyumba jioni, nimekula, nimelala. Tutafurugania wapi? So nikapigiwa simu, ndugu zangu na dada zangu, nikaambiwa Jamari, nikachukua jukumu nikaenda. Nilikuwa nimefunga, nakumbuka vizuri, but nikatoka hapa nikaenda kwa nyumba, nikaambia mama, nadhani kuna maono nilikuwa nimeona hiyo usiku, na nikawa nimeambia mama. Mama akaniambia hiyo maono ulikuwa unaona, na nilikuwa hata nimemuelezea before, nilimtolea unabii venye wengine wenyu mko hapa mko na vitu zingine chafu kwa akili zenu. Unatolewa unabii instead ya kufuata hiyo unabii usikie, wewe endelea kufanya hiyo mzaha yako. Nikamwambia jamaa, hiyo unabii nilisema kaisha. Friday yako nikapigiwa simu. Nenda kwa nyumba nikafunga, nikamwambia mama, hii ni huzuni sana. Nikapigia mama Dekta. Maana kitu ya kwanza nilipigia mama Dekta kwa sababu ni mama wa kanisa. Ya pili nikapigia general, nikapigia chairman, nikapigia coordinator, advice, mzee kijiji, nikapigia Sharon, nikapigia treasurer. Nilikuwa nimeshapigia Patrick, secretary, nikapigia Emily, nikapigia Gloria, nikapigia Joshua, Nikapigia Maureen, nipigia watu kama nadhani watu wengi, mama, nikapigia hata Asha nani Fei, kaambia ndugu yetu amelala. Kasema amelalaje? Okay, tukaenda hapo Lianas. Nashukuru sana kwa sababu Baba unastahili, nastahili. Chukua mizigo wewe. Chukua mizigo. Toa. Toa yote. Nani ufanyie hao watoto dedication. Ufanyie hawa dedication. Sawa, wote wawili, watatu wafanyie dedication. Kwa sababu wakati naombea huyu kuna spirit naona pia inazunguka inaenda kwa ule mwingine. Alafu inazunguka inazunguka tena naona inarudi kwa huyu mtoto mdogo. Wafanyie dedication wote watoto wako wote. Wafanyie wote dedication. Wakati namuombea naona hiyo. Kuna kitu moja inaitwa, unajua tunafunga ibada saa 5. Saa 5. Saa 5 na 40. Ndio maana unaona naangalia saa, tuko saa 4 na 40. So tuko na another 1 hour peke yake. Tunaenda sisi sote tunaenda kwa jamaa. Ni si mbali, ni hapa. Ni unaona ukitoka nje geti ya pili, ya kwanza, ya pili, geti ya pili. Hii bara ni hapa tu. So sisi wote tunaenda, kila mtu beba kiti. Usitoroke. Kuna wale mnatoka kutoroka. Hebu enda, Mungu atakuonekania huko penye unaenda. Zako huko nje na matakataka. Tafadhali naomba sikiza kutoka kwa wao wenyewe. It was so painful bwana. So painful. Ilikuwa very powerful hiyo. Hiyo very powerful. Yaani hiyo. Hiyo ilikuwa na nguvu. Hiyo ilikuwa na nguvu sana sana kupita kawaida. So leo nataka hivi, kama uko hapa unakunywanga pombe, huu mwaka tu naomba tu peke yake usikunywe pombe huu mwaka. Na kama unakunywa, mimi sijakukataza pombe, lakini kama unakunywa, nisikize hapa. Ukiacha chupa yako, kikombe chako ama glasi ya pombe, naomba ukirudi usikunywe ndani. Sema amen. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukienda mahali umeandaliwa chakula na chakula kile kizuri, chapati, kuku, nini, usikuwe tu mwepesi wa kukula. Naomba ufanye hivi. Ita mmoja kati ya wale watu wa familia, mwambie mimi sikulangi chakula hivi, onja kwanza. Ikiwa ukienda police station na upelekea mtu chakula, lazima uonje kwanza. Huwezi kumpatia chakula hivi. Umeona nani anajua alikuwa anajua dada mwenye alikuwa anaitwa Lucy Nduta, mwenye alikuwa alipatikana na madawa. Nini ilitendeka? Alipewa hizo dawa na mtu hapo anajua ni dawa. Nibebe, wale mnapenda mtu akipata nibebe, unabeba babu, unabeba unakimbia. Siku moja utashikwa tu. Kuangalia ndani ukute ni heroin, ni cocaine, ni dawa zile za mchele ama zile za unga Ama zile zinakaa kama powder. Yeye alikuwa innocent. Alipewa panga abebe, lakini hakuwa anajua. Hata yule kuna mwingine ameshikwa ni mwanaume, amenunua nywele, alafu juu akapanga madawa na nywele, akatoboa sole ya kiatu, akaweka ndani madawa, akafunga vizuri na glue. Lakini airport ya Kenya, my friend, huwezi pita. Mimi nimesafiri kadhaa kadhaa, nimekuwa South Africa, nimekuwa Zambia, nimekuwa hata kule kwa Kideni nimewahi kwenda Burundi, Rwanda, Sudan nimefika. Uganda hapa huwezi kunielezea kitu Uganda. Niliishi Mbale, mahali kuna mahali inaitwa Mbale. Tanzania huwezi kunielezea kitu. Arusha nimeishi, Dodoma na kujua, Dar es Salaam. Airport wanakuscan bwana, huwezi pita na kitu. Na wanajuanga, si wanajua aje. Tulikuwa na dada mmoja tumekaa kwa sababu tunasubiri ndege, wanaita ticket number 4, ticket number 4, ukitoka ticket number 5, ticket. Sasa mimi nilikuwa ticket number 9. Kidogo nikasikia polisi sijui wanajuanga aje. Wakaingia. Wakaambia no, don't step inside, come. Hey, vituko bwana. Sehemu ya siri ameingiza zile dawa. Zimefungwa vizuri, lakini ameweka sehemu yake ya siri ya kwenda haja ndogo. Very very powerful. Na walitoa, unajua walimtoa. So nikasikia ilikuwa approximately kama around imagine ati alikuwa amebeba ati 650 million. Hiyo tu. Hata nikashtuka. Na sasa hiyo nilikuwa naenda South Africa. Shetani ashinde. Na wakamtoa, na sijui wanajua aje. Na ukiwa tu vizuri wanajua. Hata unaona maji hii, unaona huwezi kubeba maji kwa ndege. Huwezi, hata ile tunaombea hapa uambiwe enda na huwezi kupita. Wanatafuta mpaka watapata. Hata wasipoipata katika kuinspect ndani, wataipata wakati mmekaa kwa queue. Watakupata. Sikudanganya. Nikiwa tu bahati umepenya. Ukipenya tunakuwa tu bahati na siku. Ukipenya ni hivyo. Kule kama umepenya kule huwezi kuangaliwa. Juna nini zinabebwa na trolley, zinapelekwa zinazunguka, wewe umesimama pale ukichukua vitu zako, ukichukua gari ukitoka ukienda. Hazitaangaliwa. Kutoka waangaliaji, lakini kuingia wenye wameingilia kule wanaangaliwa. Lakini wenye wanatokea hapa huwezi angaliwa, hauna ruhusa ya kuangalia yeye. Kwa sababu kule kama umeruhusiwa, hapa hakuna, unapita tu. So wakamkamata. Nikasikia amebeba dawa ya 650 million. Hey, imagine milioni 650. Na nika kitu tu kadogo kama hivi. Kama hivi. Na huenda yeye angepeleka apewe milioni 100 na akuje kama ako ameinuka kidogo. Watu wanatafuta kweli. Hey, ndio nilijua kweli. Watu wana get rich or die try. Get rich or die try. Ambia mwenzako get rich or die try. Imagine. Hapo hiyo msemi kanikujia nikasema na ni dada. Na ukimwangalia amevaa vizuri, amefunga kitambaa kama wewe. Innocent. Ako holy, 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 holy. Yaani shida ni kitu mbaya. Ambia mwenzako Mungu akuondolee mashida. Shida ni kitu mbaya nani? Let me tell you. Unaweza hata mimi before niokoke nikaitwa nikaambiwa before niokoke, lakini Ati kuna mzigo, ukibeba tu mzigo upite mahali fulani unapewa 40K. Nikasema mzigo tu, si mimi nikaenda. So nasema na nishapiga 40,000 kwa sababu ni hapo nyuma zilikuwa pesa nyingi. Mimi nikaingia hapo, nikaambiwa mizigo ni sita. Kwa kila mzigo ni 40,000. Nikawaambia nitabeba zote. We, wacha nikwambie umasikini ni kitu mbaya. Wewe hujui chenye unafanya. Ujuangi. Wewe unataka kuepuka tu na hiyo roho ya umasikini. Sasa mimi nikabeba ya kwanza, nikaenda vizuri, nikapita ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hizo inafaa nipewe kama ngiri 100, si ndio? Kama 100 na kwa 40, 40, 40, 40, 160. Nilikuja tu hivi na jamaa nilikuja tu kama pesa ziko tayari. Na akaniambia tunaweza fanya biashara na wewe. Nikamwambia biashara gani? Sema hizo zenye ulikuwa unasafiri ni madawa na bunduki, na ukipatikana nazo mimi siko. Si unaambiwa hivyo, unafikiri ni mchezo? Si kitu ya kucheza. Jamaa akaniambia ukipatikana ni wewe na hizo. Sasa ukipatikana ni wewe ndio utakuwa na kesi, sio mimi. Lakini mimi nitakupa kazi. Naona wewe ni mtu mzuri. Naona wewe unaweza fanya hii kazi. Na huna hata uoga. Sikuwa na uoga. Uoga gani? Kwa nimevuta bangi. Sina uoga. Sema hivi. Uoga huwezi, unakuja unaniambia nini? Na unaniambia unaniua. Nakwambia huwa. Amen. Watu tumeokoka na nini? So mimi nikabeba, nikapeleka, nikapewa 160. Hai. Na jamaa akaniambia unajua umebeba nini? So tutakufanya biashara. Nikamwambia wacha. Akaniambia sawa, nikiwa na kazi nitakuwa nakuiti. Siku hiyo nilikula vizuri, nikatembea vizuri, nikafurahia, hata nikamtafuta. Akaniambia kuna ingine, akaniambia kuna ingine, zingine zinakuja. Nitasafirisha. So kazi yangu ilikuwanga tu kufanya nini? Na ilikuwanga na bahati. Mimi bana bahati nyingine tu, sijui ilikuwanga aje. Maana hakuna mtu mwenye alikuwa anaenda anakosa kushika. Mimi sikuwa na shida. Akaniuliza, na wewe unajipakanga nini asubuhi? Nikamwambia mimi siwezi shikwa. Hawatanishika. Nilikuwa namhakikishia, namwambia nitapeleka. Hata saa zingine ananipatia pesa before nianze kazi. Sema amen. Hey, sema amen. Ambia mwenzako umasikini ni mbaya. My friend, do as possible anything. Do as possible kuondoa hiyo roho ya hii muda uko nayo, pigana na hiyo kitu. Vaa nguo za karate, pigana na umasikini. Fight. Mpaka uone siku moja akaunti yako iko na milioni 100, 200, 300, ndio utaweka mguu kwa injili. Saa hizi usiweke mguu kwa injili. Wacha kuona TV. TV utaona. Wachana na TV. Ukipata watu ni watatu hawaongei habari nzuri ya kufukuza umasikini, toka. Tafuta wale wanaongelelea habari ya kuweka utajiri kwa meza. Sema amen. Umasikini ni kitu mbaya, wewe hujui wewe. Ijawahi kukumania. So nikawa naenda naenda naenda, siku moja sikiza, nikabeba mizigo kama kawaida. Na already sasa ilikuwa mizigo mingi. Sasa hiyo nilipewa kama 300,000. So mimi ndio na mzigo. Nikapita vizuri. Kumbe jamaa wamevaa raia. Polisi wamevaa. Na sijui maana walikuwa wamesha Pewa taarifa yangu na nikapenya, nikafikisha mzigo. Yule jamaa alipo tu niona, akatoa tu saa hiyo hiyo pesa, alitoa pesa kwa mfuko, alikuwa already amelipa, lakini penye napeleka, alipo tu niona hivi, akachomoa pesa kiasi hii hivi akanipatia. Nikamuuliza nini, nikamwambia we will talk tomorrow please. So mimi nikaenda, nikashangaa na huyu mtu amenipa tu pesa hivi kwa nini? Mimi kutoka pale kidogo kidogo nasikia wameangusha mtu mmoja, na siku hiyo ilifaa mimi ni sema amen, sema amen. Roho ambayo inaitwa umasikini ni kitu mbaya, wewe hujaijua. Kiona unaambiwa hapa fukuza. Unaona hawa watoto wanazaliwa sasa hivi, hawa kama hawa wadogo kama kina Mani, wakina kama kina Joshua, hawa wadogo wadogo, hawa wako na miaka na mwaka moja mbili, si ajabu utakuta wamekuja wamekuajiri kazi wewe ukiwa. Umasikini ni kitu kibaya. Try by all means hiyo roho itoke kwako tu, hata kama si kwa familia, lakini itoke tu kwako na iende. Sema amen. We kidogo hivi sasa nikaenda, kulikuwa na base moja tulikuwa tunakutana. Imagine cha kushangaza, tukapatana na dada mmoja. Tukaongea tukaongea, akaniambia kuja kupitia kwangu. Kupitia kwake nikalala kwake. Imagine siku hiyo analala kwake, usiku huo huyo boss ameangushwa. Nikasema hapana. Sema acha nitoroke. Nikasema na kwa nini huyu dada alijua? Nikaanza kujiuliza maswali. Na huyu dada alijuaje kitu kama inaenda kutendeka? Ai, nimeepa mitego mingi mimi venye wananiona hivi. Mitego mingi tena zile mbaya mbaya. Si nzuri, zile mbovu, zile mbaya, na nilitoboa. Sema hivi. Naangalia kwa mfuko niko na 600,000 lakini sina amani bana. Sina amani. Nakimbia, umewahi kuona kama we nakimbia tu. Yaani nikiona kila mtu naona ni kama huyu mtu mtu anakuja kwa nyumba tu, hata mtu wa familia. Natoroka. Angu akaniuliza wewe ni nini unatoroka? Nikasema wewe ni kama wamekutuma. Akasema mimi hakuna mtu amenituma. Kumbe ni yani pesa ziko, nimeundaunda pesa lakini sina nini. Lakini leo mimi nakuombea hivi, uunde pesa na uwe na amani. Wewe hii roho ya umaskini si nzuri. Don't joke na hiyo spirit wewe. Try by all means utoe hiyo kitu kwako, kwa nyumba yenu, kwa familia, na uwe wa kwanza kutoa kwenu umaskini kwa jina la Yesu. Hey, sema amen. It was so painful. Nikakimbia nikaenda nyumbani. Nikaenda kujificha nyumbani. So katika ile hali ya kuvaa na vaa, niko na pesa, assistant chief ananikujia hapa saa 9 usiku. Nikafungua mlango. Nilikuwa nalala kwa nyumba ya babangu mdogo, maana alikuwa Mombasa. Assistant chief ananiambia, unajua tumepata ripoti. Na wakati nilisikia tu tumepata ripoti, hata kabla amaliza nikamwambia ngoja nivae nguo nakuja. Nikajua hii ripoti ni ya Nairobi na si nzuri. Nikamwambia acha nivae nguo. Navaa nguo gani? Wewe unangoja. Nikafungua mlango si ni mbili ya huko. Si wanakuwa huko wananingojea. Nikatokea kwa mlango hii nyingine nikatoroka. Na nikaenda kabisa. Pesa ziko, zingine niko nazo kwa account, lakini sina amani.
Shetani ashindi. Na nilianza kimchezo, niliambiwa hivi, kuna kazi mahali wenye unaweza ambiwa. Yaani imagine kuna vitu unaweza jipata ndani hata ushangae ulijipata. Ati advice uambiwe si mzigo ukibeba si nitakupiga 27 ndio hivyo tu. Sasa mwisho ndo nikajua hawa watu wako katika biashara ya madawa ya kulevya na hizi. Shetani ashindi. Alafu unasema wewe ni mhalifu, umefanya uhalifu gani? Sasa kitu nilikuwa na avoid ilikuwa hii. Sikuwa nataka wanishike. Maana wangenishika kulikuwa hapa Central Police Station. Tulikuwa hapo na polisi watatu, mimi sikuwa naelewananga nao. Mmoja alikuwa Muhuria, mwingine, kwa sababu huwezi kufanya hivyo bila unaambiwa kuna mtu wetu pale unapita, kuna wengine, kuna wanajua, unaambiwa wanajua, wakikuona hivyo wanajua. So kulikuwa na watatu, mimi sikuwa naelewana. Maana wao ndio walikuwa wakikuona tu, venye tu amekuona anakupoint, anakuua. So nilikuwa natoroka hiyo tu peke yake, asiniue, maana nilikuwa na future. Sema hivi, wewe, nikasema hapana. Nakwambia roho ya umaskini ni kitu kibaya. Wewe kama unachezanga na hiyo, wewe endelea kucheza nayo. That thing is evil. Poverty is the root of all. Mimi nakwambia ukweli. Wewe ndio umasikini ndio chanzo cha kwanza cha kufanya maovu, sikudanganya. Kama nikuulize saizi kuna watu mko hapa, familia yenu mngekuwa mabilionea, ungekuwa na suffer saizi, si unaona? Poverty is the root of all evil. Mimi na nakwambia ukweli. Wanasemanga riches, lakini ni poverty. Kama ningekuwa na kazi nzuri singeenda. Unaona? Kuna chochote, tumekauka. Tunakaa bezi hivi, tunakaa hata hakuna mtu wa kukununulia pombe. Hakuna mtu wa kuja kukununulia hata kitu kunywa ulewe tu, yani shida ziisha, hakuna. Shetani ashinde. So ukiona watu tumeokoka, tumeyaona bwana. Tumeyakanyaga bwana. Tumeyakanyaga. Real kabisa, ile real. Wacha stori za kusikia. Mimi mwenyewe niliyafanya na nikayaona na nikapitia. Shetani ashinde. Shetani ashinde. So try by all means. Kama ni kazi, chapa kazi na bidii. Kama ni kusave, save your money. Kama ni kwenda ufanye biashara, do your business. Avoid the spirit of poverty. Avoid by all means. Yaani tumikia mbinu zote, hiyo roho isiingie kwa watoto wako. Amen. Amen. Nilitoroka nikaenda kuishi Kisumu. Na Kisumu nilienda nikakomboa, hiyo siku nilienda nikakomboa nyumba siku hiyo. Ukakaa kidogo, kwa sababu unajua hiyo sijui nilikuanga na nini. Nilikuwa nashangaa. Nilikuanga nimepewa ring moja. Ring nilikuwa hapa. Sasa nikienda mahali mimi, watu wote wako pale watakuwa tu wanakuja kwangu kuja kuniona siku hiyo. So kidogo kidogo tu kukaa kidogo hivi. Yaani wale wahalifu wa Kisumu tushajuana within one week. Tena kidogo kidogo nimejipata ndani ya mesi. Chunga. Wewe mwenye hujui hivyo, be careful. Wewe mwenye hujui kitu chochote kuhusiana na mapepo mashetani, waacha. Usijaribu ama ujaribu at your own risk.
Shetani ashinde. Tena nikakimbizwa bwana huko Kisumu, kukaa kama 2 months nikakimbizwa. Mimi ndio huyo tena nikatoka nikaenda Kakamega. Na sijui ilikuwanga ni nini. Kufika tu hivi, yaani wale wahalifu wa hapo wananijua huyu jamaa. Ni wetu, sema amen. Nataka leo kukwambia kitu. Huwezi kuwa mhalifu hivi hivyo ni unafikiria uamke tu uanze kuiba. No. Mpaka upass through vitu, kuna vitu za kipepo na kishetani utapitia, na wanajuanga tu. Wanajuanga wewe ni mmoja wao. So automatically tena Kakamega kwenda tena kidogo ndio. Kukaa kidogo tena kidogo tu nikalipua tena huko. Mimi ni wewe. Yaani nakimbia tu. Sasa nitakimbilia wapi? Kakamega nimeharibu, Kisumu nimeharibu, Nairobi siwezi rudi. So niende nikaange nyumbani na nikaange tu kwa nyumba na wasiambie assistant chief. Maana nyumbani nilikuwa natafuta. So nikarudi nyumbani usiku, lakini nikapitia kwa mandizi, nikabisha mlango, nikaita mama. Mama akafungua mlango. Akaniambia, we, unajua unatafutangwa kila siku. Nikamwambia sasa nataka to make deal na wewe. Mtu yoyote mwenye anakuja hapa mwambie tu hujui penye alienda. Unajua mama alinyamazishanga hiyo maneno hivyo, akaenda akaongelesha assistant chief hivyo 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 hivyo. Sasa kidogo kidogo tukapatana na jamaa mmoja nikiwa nimeenda Kisumu, akaniambia wale watu wa Central watatu hawako siku hizi, walipelekwa nini? Walipelekwa Garissa. Kitu tulikuwa tu tunaomba, wakati nisikia tu hawako, nasema mimi Nairobi narudi sasa, maana hakuna mwenye ataniletea nyoko nyoko. Sema amen. Naogopa watatu walikuwa noma. Yaani jamaa akikuona hivi tu, kukuona, kukuongelesha tu, kuongea kwake ni hii yaongei na anakuangusha. So nikaanza hivyo hivyo, nikaambia Mungu, naomba sasa nikurudie. Nikatoa zile takataka zote, si ati sikuanga nazo, pete nilikuwa nayo hapa, nikifanya hivi napotea. Haikuwa rahisi kunipata pia. Na ring hapo ukifanya sasa iko hivi, si umeiba vizuri, umeiba, alafu nasikia watu wanasema ndio huyo, unaenda hapo kama kwa kona hivi tu, au wataangalia, watatafuta, na uko tu hapo. Sema amen. Sema amen. Kama unasema umeona mambo, wewe hakuna kitu umeona, wewe nyamaza wewe. Sema amen. Wewe inakusumbua ni roho ya umaskini. Kemea itoke iende. Sema amen. So ukiona tunahubiri, tumeokoka, tumeokoka bana. Pana mchezo, tumeokoka karibu. Nikatoa hiyo pete. Sasa nilipotoa hii pete na hii nikapata sina nguvu, yani ni kama kidogo mwili wangu kidogo unakuwa mdhaifu kila siku. Nikaona hivyo nikaenda nikarudisha. Kurudisha nikapata sasa tena niko na nguvu, maana ilikuwa imekaa hapa muda mrefu. Ilikuwa mbele inawaka kama purple hapo. Na ring. Unaweza fikia ni ring tu lakini si ring. Ilikuwa na nguvu zingine zile hai za mapepo. Kutoa siku moja nikaamua acha nitoe. Nilitoa tu nikaacha kwa nyumba. Kufika kwa barabara nikashika. Na saa hiyo nimeshikiwa wapi? Dandora. Nikazungushwa, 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 nikazungushwa. Wakaja kunirusha. Wale wanajua Dandora mahali inaitwa Mole Police Station. Wengine wanajua. Nikarushwa hapo. So kulikuwa hapa na jamaa mmoja mnini, alikuwa OCS wakati huo.
Nilikuwa na kitu ingine, sijui kama nilikuwa nimepuliziwa ama nilikuwa nini. Nikienda mahali popote wakati huo, nilikuwa nikianza nikitaka kuongea, nikiongea tu na mtu chenye nataka tu lazima atanipatia. So nikamwambia hivi, mkubwa, kuja. Akakuja. Nikasema, leo naomba nioshe gari yako bwana, na uniachilie niende. Na nilikuwa nimeambia wale wako hapa, mimi natoka tu saa hii, ngoja. Sema amen. So mimi naonanga wengine, wewe hujaona kitu bwana. Wewe wacha tu. Hujaona chochote, wewe ni ujinga tu inasumbua wewe. Hujaona chochote. Jamaa akakubali akasema, sawa, akafungua. Nikamwambia unajua mimi sijakula. Juu nilikuwa nimelala hapo siku mbili. By the way sikuwa nimekula. Na tena nilikuwa nimezungushwa. Nikamwambia nataka lunch. Na pia nataka ni lunch na nataka breakfast. Akasema wewe unasumbua. Akatoa 500 yule jamaa. 500 ilikuwa pesa mingi, si kama saa hii. Juu nilienda, nakumbuka niliingia kantini nikakunywa chai vikombe 3 na mkate na chapati. Mkate full, chapati 2. Sasa sijakula siku ngapi? Siku 2. Tena nikakaa kidogo hapo, nikamwambia gari iko sawa, akaniambia sawa. Wewe uko free kwenda. Nilifika tu ila nikavaa hizo pete haraka haraka. Nikajua hapa nikikaa tajipata mahali pabaya. Sema hivi. Zilikuwa na powers. Wale mnaonanga watu wanavaa hizo vitu, usifikirie ni kitu rahisi. Those petes, those rings ziko na nguvu kubwa sana ndani. Na utajua iko na nguvu. Wakati kukitokea jambo ndio utaona huyo mtu vizuri. Sema, hey, huyu mtu anakuanga aje? Inakuanga hivi. Shetani ashinde. Shetani ashinde. So umasikini inaweza kukupeleka mahali pabaya. Ambia mwenzako umasikini inaweza kupeleka mahali pabaya. So tunaomba, try by all your means, usikuwe masikini. Nadhani unanielewa. Babako penye hakufika, omba Mungu useme baba hakufika hapo, mimi nakataa, unaomba unasema nitaenda triple mara 10 zaidi ya baba na mama, na itakuwa. Sema amen. Lakini kitu mzuri ujifunze kitu kinaitwa tithing. Maana sikiza, ilikuwanga kila wiki kama tuseme nimetengeneza pesa, tulikuwa tunapeleka kule mahali tunapewa zile pete na zile vitu. Sasa ukipeleka tu unakuta zile vitu ni kama sijui zilikuwa zinaongeza nguvu ama ilikuwanga nini. Unakuta zinakuwa powerful kabisa. Mpaka hata mkipigana, ulikuwa kama tuseme mnapigana, unaweza pigana na watu hata watano hawakushindi, na unawabomoa mpaka wanaenda. Lakini ukiwa hauna utapigwa mpaka utauawa. Sema amen. So jifunze kitu kinaitwa tithing, kutoa fungu la kumi ile ya ukweli, na Mungu atakuinua na shetani atarudi chini ya miguu yako. Sema amen. Ndio maana tunamhubiri Yesu. Tumeokoka bana. Hubiri Yesu kabisa. Tunahubiri Yesu wa ukweli, si vitu za story ya ajabu. Tuko serious kabisa. Sema amen. Shetani ashinde. Shetani ashinde. So Mungu akubariki, akuinue. So ndugu yetu ako pale Mbagathi, mimi. Unajua ule mwili wa Jamali sisi ndio tutazika. Ndio nakwambia usichukie mchungaji. Ukiambiwa toa vitu za kanisa, toa. Hii madharau uko nayo, wachana nayo. Leo leo iishe kwa jina la Yesu. Madharau si mazuri.
Tuache madharau na tutaenda mbali. Siku hiyo mimi nimekimbia hapo, nikaita mama director, tukaenda na mama Eric na watu wengine hata wengine wanakuja hapa na waombea, wamekuja na tukaomboleza pamoja. Basi kijana huyo akashika barabara kupeleka kwa mochari. Na wakati kama huu ni wakati mgumu ambapo sana sana kitu kinahitajika kule chakula, venye mlikuwa mnajua kitu nasema, mmejifunza kitu. Especially pia wazee wale wako hapa, jifunzeni kitu. Wale wamama wako hapa, wamama wetu wa Injili International Ministry, jifunzeni. Wale wasichana wako hapa na vijana, najua kwamba kupitia kwa hii mtajifunza kitu. Na jambo lingine pia tukasema hivi, kila mwanainjili kama wewe ni mshirika, tafuta tu shilingi 1000. Tuko hapa Wednesday, tuko hapa, alafu Thursday asubuhi mwili huo hawaleti hapa kwake, hawataleta mwili hapa kwake. Mwili wataenda pale Mbagathi, kwa Mbagathi mocha. Sasa utapita direct mpaka watu wa UN ndio wanakuja kubeba. Sasa sisi we make sure asubuhi saa 2 tutakuwa pale kwa mocha. Na unajua mwili huo utabebwa na kina nani? Utabebwa na kina nani? Msiseme, msifikirie kwamba mjui, ni kitu mnajua. Usijifanye hujui, ni kitu unajua. So mwili utabebwa kutoka pale, wekwe kwa gari, niombe. Nikishaomba basi msafara mpaka pale Lang'ata kwa makaburi. Tukifika pale tutafanya ibada, tunamaliza, tunaingia sasa kipindi cha yeye kupumzika. So ndugu zangu na dada zangu, muwe watu ambao mnasikia maneno na mjifunze kitu kutokana na msiba. Mjifunze kitu. Na unajua kwa msiba ndio unapata mafundisho mengi. Ukiwa nyumbani kwenu usikie kuna matanga, usikatae kwenda. Mafundisho yanakuanga mazuri sana kwenye matanga. Utajua vitu vingi vile ambavyo hujai kusikia, utavisikia kwenye matanga, kwa sababu mahubiri ya pale yanakuanga matamu sana, na mafundisho ya pale watakufundisha kitu, kitoka pale utashika laini kuliko kwenda kwa harusi. Harusi utachekeshwa tu, oh, hey, hey, mwishowe. So mwanainjili, kama wewe ni memba, uwe memba, uwe mgeni, siku ya kesho naomba tupatane hapa. Kama we ni memba, ulete 1,000. Uwe memba hauna sasa kama, kitu kama around dakika kama 20 zimebaki. Wewe beba kiti, twende huko na watu wote huko, kila mtu huko. Ukijaribu kutoroka, ati unafika hapo kwa barabara, unaenda kwa nyumba, ati siendi, ati oh, oh, oh. Mungu akuonekanie, Mungu akuonekanie.
Sisi sote tunaenda huko, twende tulie pamoja na ile familia. Amen. Maana hakuna raha hapo, hakuna raha. Hakuna raha hapo. Na hakuna kicheko hapo. Kifo hakinanga kicheko wewe. So sisi sote hapo tuone venye itakuwa, tuimbe wimbo, tutaenda kwa mpangilio. Tukifika pale, mama mmoja atatupea wimbo, then mzee mmoja kati ya chairman, general, advisor, coordinator, kwa watatu wanne nimetaja, coordinator, general, chairman, advisor, mmoja anaweza kutuombea. Maana wakati tutakuwa pale mochari, mzee kijiji ndiye atafanya nini? Taomba. Na ningeomba leo tutakuwa na adabu kidogo, hata kama hatukuangi saa zingine na adabu, leo tutakuwa na adabu kwa jina la Yesu. Adabu si ati ya kwamba unakuanga na adabu, hata maybe mimi sina adabu, lakini kuna mahali ikifika lazima tuwe na adabu. Why? Kwa sababu tumeenda katika macho ya watu wengine. Huwezi kuonyesha watu unaongeanga hivi. Na lazima ukuwe na soft words. So ni hivyo ndio kuko na kijana ashalala, ni hivyo sasa, na ni hivyo. So tuache mikononi mwa Mungu na roho yake ilale mahali pe na mwili wake upumzike. Sasa tutafanya namna gani? Ni hivyo tu. Maandiko inasema katika kitabu cha fungua nami Ayubu, nikusomea before tufunge ibada. Ayubu. Nana kwa nani na Biblia, angalia Ayubu. Angalia Ayubu 14 kuanzia 14 kuanzia 4. Maandiko nitasoma kuanzia 4 kuendelea chini. Nasema hivi: ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa michangani na shina lake kufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Lakini mwanadamu hufa huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? So pia angalia nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21. Ufunuo wa Yohana 21 20, kuanzia 20 itasoma kuanzia 11. Maandiko inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika zile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani lile ziwa, hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima milele, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sema amen. So kuna lile ziwa la moto ambalo watu watatupwa. Alafu angalia 21, after kutupwa watu katika ziwa la moto inasema nini?
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Unaona? Na nikasikia sauti kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sema amen. So hapa ni kwa sababu ya wafu. Nyakati zile vitu vyote vitaisha. After kuisha kutatokea na judgment. Then after judgment Mungu atafuta kila mtu aliyekuwa ameokoka machozi na yale mabaya ambayo ulikuwa unapitia. Ulirogwa na watu lakini ulikuwa mwaminifu. Ulikuwa maskini lakini ulikuwa mwaminifu. Ulikuwa tajiri mkubwa lakini ulikuwa mtu mwaminifu. Basi Mungu mwenyewe atakuzawadi. Sometimes kama umelala usiku, usiku tu, we unawaza mambo kama hayo, na uulize Mungu, nitakuwa wapi milele? Amen. Maana hujui milele utakuwa wapi. So sometimes kama umekaa chini unauliza Mungu, unamuuliza Baba, naomba unihadithie ama uniambie nitakuwa wapi milele. Na Mungu naye atakuletea jibu na utaona milele. Eternal. Amen. Eternal life. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Worship. Oh, milele oh. Oh, milele oh. Oh, milele oh. Oh, milele oh. Sema milele oh. Oh, milele oh. Sema milele oh. Baba milele oh. Chile milele oh. Oh, milele oh. Sema milele oh. Oh, milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yahweh, Bwana, umeinuliwa, oh, inuliwa Baba, umeinuliwa Yahweh, Baba, umeinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Baba, unastahili wewe Yesu, haleluya, umetutoa mbali. Baba, unastahili wewe Yesu, Bwana wa mabwana. Baba, unastahili wewe Yesu, haleluya, Bwana wa mabwana. Baba, unastahili wewe Yesu, haleluya, Bwana wa mabwana. Baba, unastahili wewe Baba, haleluya, yote umetenda Yahweh. Baba, haleluya. Wewe, ewe Bwana ni wewe, wewe Bwana Baba, ni wewe. Viumbe vyote vinakutukuza Baba, oh, viumbe vyote vinakutukuza. Oh, vinainama, vinainuka. Oh, vinainama, vinainuka. Yesu anakupenda. Imba na sauti wewe. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Wewe ni Mungu, wewe ni O Jehova. Yesu anakupenda zaidi. Ndio maana leo umeona siku hii. Yesu anakupenda zaidi. Yesu anakupenda zaidi, ndio maana umeona siku ya leo, umeona kitu Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Inamisha uso wako chini. Mwambie tu Mungu, naomba unirehemu. Mwambie Baba, nyakati za mwisho kama hizi, naomba msamaha mbele zako, naomba unirehemu Jehova. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu. Sio wewe ningekuwa wapi kama sio wewe, ningekuwa wapi? Umejaa neema na neema tele. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe dhambi. Kuna mambo unafanya kisiri, unaona ni kama Mungu hajui. Unapata muda wa kuja kanisani, unakataa kuja kanisani. Umepewa muda wa kusimama na kazi ya Mungu, hutaki kusimama na kazi ya Mungu. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Yesu, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Mimi ni mkosefu tu mbele zako. Baba, mimi ni nini mbele zako? Nikiwa kiumbe kidhaifu tu. Naomba msamaha mbele zako Yesu. Si ya kwamba mimi ni mtakatifu mbele za watu, bali mimi nahitaji mkono wako Yesu, maana peke yangu siwezi. Lazima unishike mkono Jehova. Yesu, nishike mkono. Baba, nishike mkono Jehova. Yesu, tushike mkono. Tusikie sauti yako Bwana, tushike mkono. Baba, tushike mkono tuwe tunasikia sauti yako Jehova. Tushike mkono tusikize sauti yako Bwana. Tushike mkono tuwe tunasikia mambo ambayo umenena Jehova. Tushike mkono tuwe wepesi wa kuelewa na kusikia. Baba, tushike mkono. Baba, tushike mkono Yesu. Nazo nguvu na mamlaka ya kunitoa kwenye dhambi. Unazo nguvu na mamlaka ya kunitoa kwenye dhambi.
Kwa miguu yako. Tuma msaada Baba wa mbinguni, tuma msaada. Yesu unaweza, tuma msaada. Simama kwa miguu yako. Sema, irudie, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea, lakini leo unisamehe na uniweke huru. Kila dhambi nimetenda kwa kujua na kutojua, Yesu, ninaomba unisamehe kuanzia siku ya leo. Uniweke huru na unifungulie milango za toba, za amani, za moyo, maono, ndoto, kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Unisamehe na uniweke huru kuanzia sasa. Nimekupokea Yesu. Badilisha mwili wangu. Kama kuna magonjwa, ajali, kifo, naomba leo unipe mwili mpya kwa jina la Yesu. Unitakase na unifungue. Hayo mikono juu tuombe. Baba, ninakushukuru na kuabudu Baba katika Sunday ya leo. Baba, tunasema asante. Mwisho wa mwezi huu Baba, tunakushukuru na kuabudu Baba. Takasa Baba ibada ukaifunike kwa damu yako. Kila mikosi na kila midomo ishindwe. Maroho mabaya ambayo zimeinuka kinyume katika ibada ishindwe. Baba, fungua watu wako, wabariki Baba, wainue. Naombea mkutano na ibada hii Bwana, ipake mafuta kuanzia mwanzo hadi mwisho. Chini ya kibali chako Baba na neema zako, najua kwamba mmoja wetu ambaye ni Jamali amepumzika. Baba, najua kwamba utafariji familia. Achilia neema katika familia. Achilia neema pia katika kanisa. Achilia neema kwenye baba wa shirika. Mikosi ambayo tena itainuka ishindwe. Roho zingine zianze kuvaavaa mwili wa Jamali, sura ya Jamali, uso na roho zishindwe. Baba, achilia neema zako na kibali chako. Tenda Baba ishara, tenda muujiza. Kila mmoja ako mahali hapa Bwana, umbariki, umuinue. Milango zao zote zifunguke kwa sababu ni Bwana. Ili Baba tutakapokaa ya maneno chini, Baba yaende wepesi. Takasa kila mmoja, hiyo vurugu ya kutokea pale na ikemea vurugu, maneno mabaya, vita, midomo, uchawi, shindwe. Asante Yesu, maana umetenda. Asante kwa kibali chako. Asante kwa neema zako. Asante kwa ushindi. Asante kwa kila jambo. Ni kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Simama hivyo, sikiza. Tunangojea ripoti kutoka pale. Kuna mtu ametumana huko, maana wameendea hema pale juu mahali watu tunachukua. So tunangojea watupee ripoti ndio tuweze sasa kutoka twende pale. Alafu jambo lingine ningependa kukuelezea ni kwamba tukuwe na roho ya umoja. Sema umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Si ni kweli? Mkiwa na umoja mnaweza enda mbali kwa jina la Yesu. Alafu tena usisahau kwamba duniani kuna maadui. Ukiomba sana hakuna mtu anataka. Ukibarikiwa hakuna mtu anataka. Eh? Sawa, barikiwa alafu siku moja mkuwe mnakunywa soda pamoja ndio utajua ni mtu mzuri. Barikiwa tu. Ushabarikiwa, kunyweni soda pamoja na utoke uende kujisaidia na urudi. Kama hutakufa utashangaa. Saa hizi usiamini mtu yeyote, sema amen. Hata wewe nilikwambia hapa nini? Hii mwaka ikianza, hata wewe mwenyewe usijiamini. Sema amen. Hata wewe mwenyewe usijiamini. Amini Mungu. Amini Yesu. Usiamini mtu yeyote mwenye anaitwa rafiki.
Rafiki.
Naongea kiundani, kuna watu wanaelewa kitu nasema. Hiyo hiyo. Wale wanajua kitu cha undani kile namaanisha wanaelewa. Usipende marafiki sana. Si wazuri. Hao wanataka kwanza wewe unawasumbua. Wewe unabarikiwa aje mbele ya marafiki zako? Eh? Hawataki kuona kitu kama hiyo. Unabarikiwa aje? Eh? Na nikiomba sana Baba, madui wengi wananisumbua. Oh, na nikiomba sana Baba, madui wengi. Oh, Mungu Baba nisaidie, ndani ya moyo nina. Oh, Mungu Baba, Baba ndani ya moyo. Oh, nikinunua gari hapa dunia. Oh, nikinunua gari hawapendi. Oh, Mungu Baba ndani ya moyo. Oh, Mungu Baba hawapendi. Oh, nikinunua shamba adui wengi. Oh, nikinunua shamba adui wengi. Oh, nikinunua gari Baba adui wengi. Oh, nikinunua gari Baba adui wengi. Oh, Mungu Baba. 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 Oh, nisaidie Bwana. Oh, Mungu Baba. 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 Oh, Baba tusaidie. Oh, Mungu Baba. Baba ndani ya moyo. Oh, Mungu Baba. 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 Oh, Mungu Baba.
Baba. Oh, Mungu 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 Baba. Makofi kwa Yesu. Yesu anakupenda. Ndio maana leo umeamka. Kuna Mungu mwingine, kuna Mungu mwingine. Sina baba na mama, sina baba na mama. Oh, hakuna baba, oh, hakuna baba, oh, hakuna. Sina baba na mama, sina rafiki mwema. Oh, hakuna, oh, hakuna. Milele na milele, milele na milele, nitakuabudu milele Yesu, sitalalamika milele Bwana. Oh, milele, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Sema hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Vita si vyangu. Oh, hii vita si vyangu, ni vita vya Mungu. Makofi kwa Yesu. Baba, naomba tuma msaada. Oh Baba, naomba tuma msaada. Baba, oh Baba, naomba tuma msaada. Oh, maadui ni wengi, tuma msaada. Oh, wachawi ni wengi, tuma msaada. Baba, tuma. Oh, adui ni wengi, tuma msaada. Oh, na nikiomba sana. Worship the Lord. Oh, Mungu Baba. Oh, Mungu Baba. Oh, Mungu Baba. Oh, Mungu Baba. Oh, Mungu Baba.
Oh, wanatuchekelea. Oh, Mungu Baba. Sema amen. God is good and all the time. Sikiza. Imba. Kwa nini nakwambia uimbe? Jamani, alikuwa hapa Sunday. Alikuwa pale. Nani? Kwa sababu huwezi jua leo inaweza zaliwa na nini. Amen. Mambo ni mengi. Huwezi jua kesho. Huwezi jua mwaka ujao ni nini itazaliwa juu yako. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. So wewe tunaimba, hutaki kumwimbia Mungu. Mara unasikia njaa. Hakuna mtu kwenda nyumbani, tunaenda direct pale. Alafu tukitoka pale tutarudi kwa kanisa tuombe, ama nitaombea tu pale alafu watu waende nyumbani. Sema amen. Hata pale tutafanya deliverance. Tutaachilia nguvu. Sema amen. Sasa watajuaje injili iko na power? Sema amen. Watajuaje? Sema amen. Lazima wajue injili iko na power ama namna gani? Wasipojua watasema kanisa lile ni baridi tu, hata wajui kuhubiri. Tutaachilia moto kwa jina la Yesu, na moto utatenda kazi. So ukiambiwa imba imba, kwa sababu huwezi jua kesho itazaliwa na nini, na pia ujue dunia imebeba maadui, imebeba watu wabaya, imebeba watu wazuri, imebeba wanaokupenda, wasiokupenda, dunia imebeba. Shetani ashinde. Hata wewe mwenyewe, kuna watu mnaekanga picha kwa Facebook. Before you post any picture on your social media, pray for that picture. Unashika hivi, kama tuseme ni hivi, unaiweka full screen, then unafanya mkono hivi, inenee mambo mema. Maana kuna watu wanaangalia ile picha, hata hamjawahi kuonana, lakini hawakupendi. Shetani ashindwe. So ombe ile picha ndio kuipost kwa social media, inaweza kwa Facebook, TikTok, especially TikTok ndio kuna kuanga na uchawi. Unakuta mtu ameenda live na amekanyaga na amekanyaga juu ya damu. Yaani kutoka hapa, hizo ni siri tu hamwezi kuelewa. Hapa na amekanyaga miguu kwa besheni iko na damu, ndio apate malikes, apate nini, apate nini na apate pesa. Unakuta mtu ametengeneza milioni 10 kwa siku moja. Sema amen. Yesu. Keti chini. Kama uko na sadaka zako, ombea sadaka zako, uzilete tuweze kuziombea mara moja. Toa sadaka zako alafu inue juu niombe na wewe. Nimewafundisha hapa namna ya kutoa asubuhi. Mambo ya kutoa sadaka, tuseme kitu kama fungu la kumi za uongo si nzuri. Mimi siombeangi vitu kama hizo. Hizo ukaa nazo. Mambo ya kuombea vitu vya uongo mimi sipendi. Fungu la kumi unapata mshahara 10,000, toa tu 1,000 tuombe ili ubarikiwe, uende uongezee mshahara. Kushinda unaombea tu kitu moja kitu moja miaka mingi na itokei kwa sababu ya roho ya uongo. Ombea sadaka zako tupate kutoa ili tupate kuinuliwa. Namngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda.
Ninajua unamngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Unamngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Ninajua unamngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Namngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Ninajua namngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Bwana nieleze sauti ya upole, ndani ya moyo ninaumia. Oh, Bwana nieleze sauti ya upole, ndani ya moyo ninaumia. Namngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Simama niombee sadaka zako. Baba, ninakushukuru na kuabudu katika sadaka ambazo watu wanaenda kutoa, wabarikiwe, wainuliwe kwa sababu ni Bwana. Mipango za shetani, roho ya umaskini shida. Mikono imetoa ibarikiwe. Mikono imetoa yote ibarikiwe. Wainuliwe kwa sababu ni Bwana. Wape kibali katika maisha ya kwamba ni Mungu anayepatiana nguvu za utajiri, na ukitoa utaongezewa. Baba, wale wametoa leo wanaenda kukutolea sadaka, uwabariki, uwaongezee, uwape nguvu za kuwa matajiri. Asante Yesu, maana umetenda. Ninakemea magonjwa ishinde, ninakemea maadui wao washinde, nakemea wale wakuja kuwafunga washinde, wale wa kuharibu mashamba yao washinde. Asante Yesu, maana umetenda, na asante kwa baraka zako, asante kwa ushindi ni kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Toa sadaka zako, Mungu awabariki awalinde. Tunapongoja tuko na dakika kama 15 ya kuondoka. Usitoke nje, tunaenda kwa matanga ya Jamari. Na kama unahitaji bahasha fungu la 10 njoo. Alafu kuna breaking news hapa, kuna watu watano wanahitajika kazi, vijana watano. Vijana wangapi? So kama wewe ni kijana ukuje hapa, kama unahitaji kazi, kazi imepatikana hapa, kazi tano kwa vijana. Wanawake ni next week nadhani. Weka ndani fungu la 10, kila kitu weka ndani please. Mungu akubariki. Hata fungu la 10 weka ndani. Namngojea Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Imba na mimi. Bwana wa mabwana, ninajua atatenda. Atatenda. Coordinator, amen.
Susan Dalton. Susan. Amen. Usiende nyumbani please. Susan, ni ngapi? Ni moja. Ni mbili. Acha nitatafuta. Jessica, Treasure, Mary Wanjiru. Simama usiende. Mary Wanjiru. Lydia Kilonzo. Kilonzo ako kazi hajakuja.